Leo kuna mechi ya Simba dhidi ya Yanga ya ngao ya jamii. Ni miongoni mwa mechi nzuri na imekuwa ikisubiriwa na watu wengi sana kwa siku nyingi sana, kwa sababu ni mechi ambayo inateka hisia za watu wengi, sio tu Tanzania but Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa miaka mingi sana dabi yetu imeendelea kuwa miongoni mwa dabi bora sana barani Afrika na hadi kufikia inaingia hatua ya kwenye dabi 10 bora barani Afrika, ukiondoa ile ya Raja Casablanca na Wydad, Al Ahly na Zamalek, Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates na dabi nyingine nyingi barani Afrika. Hii ni miongoni mwa dabi bora ambayo inakutanisha watu kutoka mataifa mengi sana duniani. Na ukitizama hali za vikosi vyao, timu hizi zote zina wachezaji wengi sana wapya ambao wamekuwa wameingia kwenye timu zao. Simba wamekuwa na maingizo mapya mengi sana, Sadio Kanouté, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Duncan Nyoni, Enoch Inonga Baka, Yusufu Muhiru, wachezaji wengine kama akina Kibu Denis ni baadhi ya wachezaji ambao wameongezeka. Even kwa Yanga pia na wenyewe wamekuwa na machaguo mengi sana au maingizo mengi mapya. Kuanzia golini wamemuondoa golikipa namba 1 Metacha Mnata na namba 2 wake Faruku Shikalo, amekuja Diarra pamoja na Eric Johora. Hawa wote ni wapya. Lakini kwenye safu yao ya ulinzi mtu kama Yannick Bangala mwenyewe ameongezeka. Eneo la midfielder akina Khalid Aucho, akina Juma Shabani ni baadhi ya wachezaji ambao wameongezeka. Fiston Kayala Mayele, urejeo akina Heritier Ebeneze Makambo ni miongoni mwa kitu ambacho kimekuja kuongezeka. Kwa hiyo ukitizama ni ngumu sana kuona hali ya mchezo itakuwaje licha ya ubora wa wachezaji ambao timu zote wanazo, kwa sababu mpaka hapa tunapozungumza hakuna mwalimu ambaye amethibitisha kwamba hiki ndio kikosi chake cha kwanza, kwa maana first 11. Kwa maana kila mwalimu amekuwa anajitafuta katika aina yake kuhakikisha anatengeneza first 11 ambayo ataitumia katika mechi ambazo zinakuja. Mwalimu wa Simba anafaidika zaidi kwenye huu mchezo kutokana na aina ya pre-season ambayo amekuwa nayo. Amefanya maandalizi makubwa ambayo akipoteza mchezo huu au mchezo mwingine unaofuata hatakuwa na excuse kubwa sana ya kuzungumza kwamba pengine timu haina muunganiko, hajapata muda mzuri. Alikuwa na almost wiki 3 nchini Morocco, akapata almost wiki 2 kule Arusha. Kwa hiyo ni ishara tosha amefanya maandalizi mazuri na makubwa. Mwalimu wa Yanga hata jana kwenye press amezungumza kwamba bado timu yake inajitafuta, hajapata kitu ambacho anakitaka, lakini akatengeneza tumaini kubwa kwa wapenzi na washabiki wa Yanga kwamba baada ya muda Yanga anayoitaka ataipata kutokana na wachezaji ambao yuko nao. Lakini kwenye football tunaamini kwamba mchezaji mkubwa huwa anashika maelekezo mapema na kwa haraka. So far ukitizama Yanga, wachezaji wengi waliowasajili sio wachezaji wadogo kama labda wa Simba. Unamzungumzia Juma Shabani ambaye amecheza dabi kubwa pia ikiwemo ile ya nchini Kongo ya DR, AS Vita pamoja na TP Mazembe. Lakini Khalid Aucho alikuwa Uganda, alikuwa Gor Mahia, amecheza Mashemeji Derby, Gor Mahia dhidi ya FC Leopards, alikuwa Misri dhidi ya Misri, amecheza mechi kubwa akiwa na amecheza mechi dhidi ya National Ahly, AS Zamalek, Pyramid na timu nyingine kubwa za nchini Misri. Hawa ni baadhi ya wachezaji, lakini kama haitoshi, Yannick Bangala alikuwa nchini Morocco, alikuwa Kongo, amecheza dabi ya Kongo, amecheza miongoni mwa dabi kubwa zaidi barani Afrika, Raja Casablanca. Kule Morocco amecheza na timu hizo kubwa kama Raja pamoja na Wydad. Kwa hiyo inaweza isiwe sababu kubwa sana, lakini katika muundo wa kutengeneza timu, kwa sababu football is the process, huwezi tu kuamka na wachezaji wako ukawa nao pamoja siku moja ukahisi wanaweza wakakupa matokeo uliyotarajia. Kwa hiyo naamini walimu tutategemea na approach ambazo watakuwa wanakuja nazo, ingawa sisi tunaweza tukawa na priority au probably ambayo tunaamini kwamba pengine Kiko amini mwalimu Didier Gomes da Rosa anaweza kaanza na wachezaji hawa hawa kwa kile ambacho tumekiona kwenye mchezo dhidi ya Mazembe. Even kwa Yanga tunaweza tukawa na mabashirio ambayo tunabashiri kwamba mwalimu Nasreddine Nabi anaweza akaanza na wachezaji hawa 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 kuelekea mchezo huo. Sasa ukitizama kikosi cha Yanga chenyewe kinaundwa na wachezaji 10 ambao ni foreigner na wengine waliobakia wote ni local. Ukija kwa Simba wao wana wachezaji 12 foreigner na waliobakia wote ni local. Lakini kanuni za TFF ambazo zimewekwa kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa, kwenye mechi moja inayosimamiwa na TFF unaruhusiwa kuwatumia wachezaji 8 tu. Tafsiri yake kwa mechi ya Simba na Yanga ya leo, Simba watamkosa Bernard Morrison ambaye anatumikia adhabu aliyoipata kutokana na tukio lake ambalo sio la kiungwana, la utovu wa nidhamu lilivyotafsiriwa. Watamkosa Mukoko Tonombe ambaye na mwenyewe alimpiga John Bocco kwenye mchezo wa fainali kule Kigoma. Kwa hiyo ukitizama wakati huku wanamkosa Bernard Morrison, huku wanamkosa Mukoko Tonombe. Tafsiri yake ni kwamba kwenye idadi ya watu wanne ambao watu 8 ambao wanatakiwa kutumika, kwa upande wa Young Africans watatakiwa kumpunguza mmoja. Hatujui ni nani ambaye mwalimu anaweza akamweka benchi, na ikumbukwe benchi la ufundi la Yanga pia limeboreshwa. Ujio wa Cedric Kaze unaweza ukabadilisha atmosphere ya baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana hawana nafasi, watu kama akina Saidio Ntibazonkiza. Ikumbukwe mchezaji huyu pia alikuja Tanzania kipindi ambacho Cedric Kaze alikuwa kocha mkuu. Kwa hiyo inawezekana hali ya hewa inaweza ikabadilika tena, nyota ikang'aa kwake na akaanza kushine tena. Lakini Simba maana yake kuna watu watatu wengine ambao wanatakiwa kuwapunguza kando ya Bernard Morrison ili kukidhi vile vigezo vya TFF. Kwa hiyo hata tunavyoweka probably ya kikosi cha Simba na Yanga, tunaweza tukapatia au tusipatie, kwa sababu kuna watu watapungua na timu zetu hazijakuwa na utamaduni kama zilivyokuwa timu za barani Ulaya, Barcelona, Manchester United, Real Madrid na timu nyingine. Wao huwa wana utamaduni, siku moja kabla ya mechi wanatangaza orodha ya wachezaji pengine 20 ambao watawatumia kwenye mchezo huo, kwa maana wale 11 watakaoanza na watakaokuwa sub. Lakini kwa Simba na Yanga bado hatujafikia huko, lakini naamini tutafikia. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nafikiri Diarra ataendelea kusalia golini, na upande wa kulia anaweza akacheza Juma Shabani. Upande wa kushoto David Bryson, licha ya urejeo wake, lakini bado hajathibitishwa kwa kucheza mechi kubwa za kimashindano, ingawa mwalimu amesema amefurahia na kiwango chake ambacho amekuwa nacho akitokea injury. Lakini imani yangu inaniambia bado Kibwana Shomari ataenda kucheza kwenye huo upande. Katikati atacheza Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la midfielder bila shaka Yannick Bangala atacheza na Khalid Aucho, kwa maana atacheza double pivot. Kwa kulia nafikiri atacheza Jesus Moloko, na upande wa kushoto imani yangu anaweza akacheza Yacouba Songne, wakati namba 10 atacheza Faisal Salum, na juu naamini mwalimu anaweza akaanza na Heritier Ebeneze Makambo, licha ya ubora wa Fiston Kalala Mayele ambaye ameuonyesha kwenye mechi za kirafiki alizocheza, na ni miongoni mwa wachezaji ambao katika msimu uliopita kwenye ligi ya DR Congo alifunga mabao 14, akawa nyuma ya mtu ambaye alikuwa mfungaji bora alifunga mabao 15. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri. Na kwa Simba, kwa kile tulichokiona kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, bila shaka Aishi Manula ataendelea kusalia golini. Upande wa kulia atacheza Shomari na kushoto Zimbwe Junior Jiliara. Katikati atacheza Joash Onyango, na kuna homework inaendelea, inaonekana imeleta discussion kati ya Inonga Inoka Baka dhidi ya Pascal Wawa. Lakini Pascal Wawa kwa uzoefu na namna ambavyo amecheza muda mrefu akiwa Azam, akiwa Simba, naamini mwalimu anaweza akamwamini. Eneo la midfielder bila shaka Tadeo Lwanga atacheza na Sadio Kanouté. Kanouté amekuwa ni mchezaji ambaye amekuja kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe, amekuwa kivutio kwa kila mtu ambaye anajua mpira kutokana na ubora ambao ameonyesha na performance yake. Kwa no doubt tunaamini anaweza akawa sehemu ya kikosi. Upande wa kulia bila shaka Simba wanaweza wakaanza na Pape Ousmane Sakho, wakati Lali Bwale atacheza free role kama kiungo mchezeshaji. Kushoto naamini Simba wanaweza wakaanza na Kibu Dennis na juu akasimama na Chris Muchi Mamugalo. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ameingia Simba na mwalimu Didier Gomes anaonekana kufurahia zaidi kwa usajili wa kijana huyu ambaye alikuwa Mbeya City. Nguvu, akili na matumizi makubwa ya nafasi ambayo amekuwa akiyaonyesha kwenye uwanja wa mazoezi, inasemekana anaweza akawa mtu mwingine wa kuja.